Urusi imetangaza kufanyia majaribio mifumo yake ya tahadhari ya dharura siku ya leo Oktoba 2, huku pia serikali ikiwaambia raia wasiogope na kubakia wakiwa watulivu katika maeneo yao, ambako majira ya saa 4:30 asubuhi saa za huko nchini Urusi ving'ora vilisikika kwa dakika moja vikiandamana pia na kupiga simu, ambako tahadhari kila mtu na matangazo ya dharura kwenye televisheni na redio pia yalisikika kutahadharishwa kwa raia hao wa Urusi ya kwamba wabakie kwa watulivu kwa sababu ya majaribio hayo ya mifumo ya tahadhari ya dharura. Mpango huo ni tukio la kila mwaka kwa Urusi na imekuwa na imeanzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 2020, lakini ambalo pia limechukua umuhimu wa ziada tangu kuanza kwa uvamizi kamili mnamo Februari ya mwaka 2022. Ving'ora sasa vilisikika halisi katika maeneo ya nchi hiyo na maeneo ya Ukraine kutokana na drones nyingi za Ukraine na mashambulizi ya makombora katika eneo hilo, ambako pia wakati huo huo nchini Ukraine tahadhari za mashambulizi ya ndege ni tukio la kila siku katika maeneo mengi mwa nchi hiyo. Zaidi ya vifaa 40,000 vya uvamizi wa ndege vinavyodumu kwa dakika kadhaa mchana na usiku vimesikika kote nchini Ukraine tangu Urusi ilipoanza uvamizi kamili mnamo Februari ya mwaka 2022. Hivyo pia Urusi binafsi imetangaza kufanya majaribio hayo pia kwa mwaka huu juu ya tahadhari ya dharura kwa nchi hiyo ya Urusi. Na hiyo ndiyo taarifa fupi kutoka nchini Urusi ambako siku ya leo mapema kabisa asubuhi imetangaza kwa raia kubakia kwa watulivu kwa sababu ya kufanya majaribio ya mifumo yake ya tahadhari ya dharura dhidi pia ya makombora mengi na drones nyingi kutoka vikosi au taifa la nchi ya Ukraine. Taarifa zingine zaidi basi karibu sana hapo baadaye, na pia usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana kama tayari, na karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi.